أمر. والصلاة والسلام على سيد البشر الشفيع المشفع في المحشر، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال القاضي أبو بكر بن العربي رحمه الله: لقد أعطيت أمة محمد صلى الله عليه وsallam من الفضل ما لم تعطه أمة في طول عمرها. كما قاضي Abu Bakr ibn al-Arabi rahimahullah, huu umma wa Muhammad, ummatu Muhammad, ka fadhila ambazo haukupewa umma ambao ulikuwa na umri mrefu zaidi. Umma zilizotangulia zilikuwa na umri mrefu kuliko umri wa ummatu Muhammad. Ummatu Muhammad umri wake ni mfupi sana, lakini katika fadhila walizopewa ummatu Muhammad bado umma zilizotangulia hazijapewa fadhila kama hizo. Wa min afdali ma utu Lailatul Qadri, na katika fadhila bora waliopewa ni huku kupewa huu usiku wa cheo Lailatul Qadri, allati hiya khairun min alfi shahr. Wana neema nyingi wamepewa ummatu Muhammad, fadhila nyingi, lakini kubwa yake ni hii Lailatul Qadri iliyotajwa kwamba ni bora kuliko miezi 1000. Wa hadha fadhlun la yuwazihi fadl wa minnatun la yuqarinuha shukr au yuqabiluha shukr. Asema fadhila hii ya Lailatul Qadri hakuna neema ambayo italingana na fadhila nyingine yoyote katika ziliopo zikawa bora kama hii. Lakini pia hakuna neema ambayo itakubaliana na nyingine yote itakabiliana kwa kushukuru kuliko neema hii ya Lailatul Qadri. Maneno haya ni kutukumbusha kwamba tumepata fursa kubwa sana katika maisha yetu. Kwa umri wetu mdogo, hatuna umri hata wa kufika 100, ila huwa ni mmoja katika, yani kama wanavyosema ni nadira. Lakini pamoja kuwa miaka yetu ndio hiyo kati ya 60 na 70, umewekewa miezi 1000, miaka 83 na zaidi, kwamba unaweza kuipata kwa mwaka kwa usiku mmoja. Ina maana ukiwa na Ramadhani 10 na umehuisha hizi Lailatul Qadri kila Ramadhani, 83 mara 10 ni ngapi? Kwa hivyo ni fadhila ambayo haina mfano katika maisha yetu. Kinachotakikana tujitahidi, na kila nafsi nzuri huwa inafurahia yale mazuri, kama anavyosema Ibn Taymiyyah, an-nufusu tayyiba tataladhadhu bil afwi wal ihsan, na zile nafsi nzuri huwa zikifurahia na kuhisi utamu wa mambo mawili. Kwanza, utamu wa kufanya wema; la pili, utamu vile vile wa kusamehe pale panapokoseka. Kwa hivyo katika siku hizi tujitahidi mambo mawili, kama tunavyojitahidi kwa ibada, na achia nafsi yako, jaribu kuwa nyepesi, kuweza kusamehe mambo usiotakereka kwa kila jambo, kwa sababu nafsi hii ikiingia uchafu itakuwa haiwezi kusaidika na neema iliyoko katika. Na ndio hata dua aloichagua Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia mkewe Aisha Ummul Mu'minin alipotaka kujua afanye alete dua gani, alimwambia Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Hii dua yenyewe ya kukumbusha wewe uwe ni mtu mwenye kusamehe, maanake kama unavyotaka msamaha wa Allah, na wewe vile vile wasamehe waja wa Allah. Wa intafu watasfahu, inavyotakikana ni sisi tusamehe na tufute yale makosa. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, hamtaki Allah awasamehe? Kama unataka msamaha huo, anza wewe kumsamehe mwenzako. Kwa hivyo jitahidi Kwa mambo mawili ndani ya siku hizi. Jitahidi kwa ibada sana, jitahidi kwa tabia njema sana. Kiasi yatapatikana haya mawili, basi ndio sababu moja ya kufaidika na neema hii sio mfano. Allah tujalie ni wenye kuidiriki Lailatul Qadri na kufaidika na kheri yake. Allah tujalie min utaqa minan nar. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Assalamu alaykum.